Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia kwa wewe ambaye usha subscribe, ushabonyeza alama ya kengele, basi asante sana na karibu tena uendelee kujifunza kupitia chaneli hii. Kwenye video hii nitaenda kuonyesha jinsi ya kutatua tatizo la campaign group creation failed. Tatizo hili linatokana na nini na unaweza ukalisolve vipi? Tatizo hili linatokana na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, ukikuta umeseti tangazo lako kwenye Meta Ads ya Facebook ikatokea notification kama hiyo campaign group creation failed, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uangalie uangalie ulivyokuwa unajaza zile taarifa zako, the way ulivyoseti tangazo lako, kama kuna sehemu popote pale hujakosea. Sawa, kwenye budget, kwenye caption, kwenye placement, vitu kama hivyo, kwa sababu unakuta unaweza ukajikuta unaweka video labda ya resolution ya 4:3, kumbe ile video haikubali labda pengine kwenye placement ya labda Facebook Marketplace au Facebook Stories. Kwa hiyo kitu ambacho wenyewe wanafanya, ile kampeni haiwezi karuka huko mwishoni, inakuwa inazuiliwa. Kwa hiyo rejea tena mwanzo, tangu mwanzo unachagua ile objective, lengo la tangazo lako, nenda taratibu, angalia kama hakuna sehemu ulipokosea. Hiyo ndio namna ya kwanza kusolve tatizo hilo. Ila namna ya pili, ukikuta unaandikia campaign group creation failed, unakuta sometimes unakuta mtandao upo weak, kuna matatizo ya mtandao. Kwa hiyo kama una set tangazo lako la style hiyo na upo maeneo ambayo mtandao hauna nguvu, basi inabidi either usubirie au utafute maeneo ambayo mtandao utakuwa na nguvu kidogo, ndipo uweze kuseti tangazo lako na tangazo lenyewe litafanyaje? Litaruka. Lakini njia ya tatu au tatizo la tatu linalojitokeza kutokana na hii issue ni kwamba unakuta mtu ameposti picha au video ambayo ipo katika resolution ndogo, na mara nyingi huwa inakuwa kwenye picha. Kwa hiyo ikitokea picha yako uliyoposti ina resolution ndogo, kwa maana MB, kwa maana zile pixels, basi tambua kwamba tangazo lako halitaruka. Lazima tu itakuandikia campaign group creation failed. Sasa in case picha yako umeikuta ina size ndogo, kitu cha kufanya ni kuingia kwenye application ya Pixel Lab. Ingia kwenye application ya Pixel Lab, labda application yangu ya Pixel Lab iko hapa. Ukiingia hapa utaenda kuiweka ile picha yako ambayo pengine ndio ulikuwa unataka uisponsor. Hata kama unaweka picha nyingi nyingi zile carousels, kila picha unakuja unaipitisha kwenye hii application ya Pixel Lab ili uiongezee resolution, ili ukienda kuseti tena ikubali. Labda nitolee mfano picha iko wapi hapa? Nitolee mfano picha hii hapa. Kwa hiyo tutolee mfano hii picha ndio ilikuwa ina nini? Ina resolution ndogo. Sawa, kwa baada ya kuwa nimeiweka hivi katika aspect ratio ninayohitaji, utakuja kuisave. Utabonyeza pale juu penye alama ya save, uta save as image, utakuja kubadilisha pale palipoandikwa dimensions. Utaitoa ile default, utasave katika ultra mode hii huku chini kabisa au very high, ila mara nyingi penda kusave katika ultra. Utasave to gallery. Baada ya kufanya hivyo, tatizo lako tayari litakuwa limekuwa solved. Ile picha utakuja kuisponsor mara ya pili tena kwenye tangazo lako, na tangazo litaruka, litapelekwa kufanyiwa review, halitaandika tena campaign group creation failed. Naamini umepata kitu, basi like video hii, lakini pia usiondoke bila kusubscribe katika channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu nitakapokuwa naziupload katika channel hii. Asante.